Wakulima wa chama cha AMCOS mkoa wa Kilimanjaro wamekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 257 kutoka Shirika la Bima la Taifa NIC kwa lengo la malipo ya fidia ya hasara walioipata katika kilimo cha ngano kutokana na ukame uliokumba maeneo yao mwaka 2021/22. Akikabidhi hundi hiyo mkoani Arusha kwa baadhi ya wakulima wa chama hicho, Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Bima la Taifa NIC Dr. Elirehema Doriye amesema kwamba wakulima hao waliwekeza shilingi milioni 500 na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi wakulima hao walipata hasara ya milioni 250.
Na walifanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo walikuwa wakitegemea watapata mazao, mavuno ambayo kulingana na historia ya kilimo katika eneo hilo walikuwa wamefanya makadirio ya kiwango cha mavuno ambayo wangepata. Lakini kutokana na ukame mkali ambao ulitokea katika msimu wa mwaka 2021/22 hawakuweza kupata mavuno kama walivyotarajia. Kwa hiyo walipata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 257. Kwa hiyo siku hii ya leo tumekutana nao ili kuwakabidhi hundi ya shilingi milioni 257 kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo. Kwa hiyo kiasi hicho cha milioni 257 kwanza kinafidia kiwango walichokipoteza kutokana na mavuno yaliyotokana na ukame mkali, lakini watakitumia sasa kiwango hicho kwa ajili ya kushughulika na maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2023/24.
Kwa upande wake, meneja wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kanda kaskazini, ndugu Peter Mobe, ameeleza kwamba hatua ya kuwalipa fidia wakulima hao inatoa hamasa kwa wakulima kutokukata tamaa ya kuwekeza kwenye kilimo.
Kuja kuona sababu baada ya kuwa wamepatiwa mbegu, walilima na wakapata hasara. Sasa shirika la NIC tunashukuru kwa hatua hii ambayo limeweza kuchukua kwa ajili ya kuwafidia wakulima wa Tanzania, na hii inaleta chachu pia kwa wakulima wengine ili waweze kujiunga na NIC wanapokuwa wanalima mazao yao sehemu mbalimbali. Na tunatoa wito kwa wakulima wa kanda hii wote wanaolima mazao mbalimbali waweze kujiunga na shirika la NIC ili wanapotokea majanga waweze kufidiwa.
Kwa sababu wakati tulipowaambia idea ya kukatia bima mazao yao walikubali kiurahisi, japokuwa wanachama wengine au wananchi wa kawaida, wakulima wengine waliona kuna ugumu katika kukatia bima za nafaka kwa maana ya mazao, lakini chama kilikubali. Kwa hiyo tukakatia bima, na sisi benki ya NMB ikawa ni rahisi kwetu kukikopesha chama. Kwa hivyo kwa hili tukio la leo tunapeleka message kubwa sana kwenye jamii kwamba mkulima anaweza akalima akiwa comfortable, kwamba ana uhakika mazao yake yakitokea majanga ya kiasili basi atakuwa covered.
Basi tunawakabidhi.
Majina naitwa Zakayo Roden Nkinda, ni mwanaushirika wa chama cha nafaka AMCOS Kilimanjaro si Ngare Nairobi.
Sawa, hebu tuambie imekuwa ni msaada gani kiasi gani kwenu mkiwa kama wakulima kutokana na kuja kupata hii fidia na hasara yenu ingekuwaje labda?
In short ni kwamba kama tungekuwa tujakata bima NIC, kimsingi wakulima wengi tungepaniki, tungeteketeza familia zetu, tungeshindwa kurudi shambani. Kwa hiyo ni majanga makubwa sana angetukuta endapo tusingejiunga na bima ya NIC. Lakini kwa kupitia bima hii tuna uhakika kurudi shambani kwa nguvu, tunaaminika pia na benki, tunaweza kwenda kukopa tena na kurudi shambani kwa pawa zaidi.
Nini sasa hamasa yako kwa wakulima wengine?
Hamasa yangu kwa wakulima wengine, napenda kuhamasisha kwamba wachukue hatua kujiunga na bima ya NIC kwa sababu itawapa garantia ya kilimo ambacho wanachokifanya, na si kwa wakulima tu, hata kwa wafugaji na watu wengine. Bima ya shirika la bima la NIC ni shirika lenye uhakika na la ukweli, kama leo mnavyoona hapa tumelipwa more than milioni 200. Kwa hiyo bima hii, shirika hili ni zuri. Kwa hiyo mimi nawapa tu hamasa watu wengine na wenyewe wajiunge, wakulima wengine wajiunge na shirika hili kwa ajili ya kugarantia kilimo chetu.
Jina langu naitwa Stanley Nkini, ni mwanachama wa AMCOS. Kwa namna pekee tunawashukuru NIC kwa siku ya leo wameweza kutulipa fidia ya mazao tuliokuwa tumeotesha kwa msimu wa masika.
Maana kikweli tumetumia gharama kubwa ambazo ni mkopo tulipata kwa NMB, lakini baada ya kukata bima na kuingia kwenye kilimo cha msimu uliopita tulipata hasara kubwa kiasi kwamba tungekuwa hatuna bima leo tusingeweza tena kurudi shambani. Lakini kwa namna pekee leo NMC wameweza kutulipa milioni 250 na inaweza kufidia zile gharama tulizotumia msimu uliopita na tukarudi shambani tukiwa kifua mbele. Lakini pia tunahamasisha wenzetu, wakulima wenzetu ambao waliingia mitini msimu wa mwaka jana, hawakuamini kama hichi kitu kinawezekana. Tunahakikishia kinawezekana, na leo NIC wametulipa wanachama wa AMCOS na tunarudi shambani tukiwa kifua mbele. Tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe, kipindi akiwa naibu waziri alituhamasisha kuhusu kuunda ushirika huu, na leo tunaona matunda ya ushirika ambao tuliunda na chama kinaendelea vizuri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.